Diwani wa kata ya Ubena, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Kwa kweli hali ni ngumu. Hali ni ngumu sana kutokana na kiangazi kimekuwa kirefu, na kama mnakumbuka mwaka huu katika masika hatukupata mvua za kutosha. Kwa hiyo kutokana na upungufu wa mvua, lakini vile vile na kiangazi kimekuwa kirefu, kwa hiyo kumekuwa na hali ya ukavu, ukame, na sasa malisho yametoweka, ng'ombe wanakufa. Kwa kweli hali inasikitisha sana, hali ni ngumu. Na kwa hiyo wananchi wanapata shida. Tunasikitika kama wananchi, kama wenzetu. Sasa ni hali ni ngumu kwa kweli. Sasa tumefanya jitihada mbalimbali kama viongozi, kwanza kuwaelekeza hawa wenzetu, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yana unafuu wa hali ya hewa. Sasa tumesaidia kuwaombea katika maeneo mengine ili mradi waweze kupokelewa, na wale ambao wameweza kuhamisha mifugo wamehamisha kupeleka maeneo mengine huko Rufiji, Kilosa na mahali pengine. Na tumejitahidi angalau kufungua milango kule ili waweze kuingia kule, angalau waweze kunusuru hii hali ya ukame na njaa. Lakini jingine ambalo inawezekana lisaidii sana kwa sasa ni zile jitihada za kuendelea kuwaelimisha na kuhamasisha wafugaji wetu angalau tuelekee katika ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo sanjari na hilo, pamoja na kwamba kuna ukame, lakini hii mbuga zetu ni kwamba zimejikuta ziko katika hali ya kuelemewa kulingana na wingi wa mifugo. Sasa hilo tunaendelea kupeana elimu na hamasa ili mradi tuelekee sasa katika ufugaji wa kisasa. Mapato yake yabaki vile vile, lakini angalau kiwango cha mifugo kipungue kwa kuwekeza katika staili ya kisasa. Na tumeshazungumza na wataalamu, tunajiandaa kutengeneza warsha mbalimbali, tumeshafanya kama mbili, lakini tunaendelea kufanya ili mradi hamasa iwe kubwa kwa wafugaji wetu, angalau waweze kupata uelewa wa kutosha au hata na kuamini, kwa sababu wakati mwingine taarifa unazipata, lakini kuamini inakuja taratibu, na kubadilisha fikra ya jamii inaweza kuchukua muda, na sisi tunaliamini hilo. Kwa hiyo tunaendelea kuandaa hizi hafla na hizi tamasha, na kwa kushirikiana pia na mdau wetu hapa wa Ubena Estate, ndugu Nawi Dimura, na kwa sababu na yeye ni mkulima lakini vile ni mfugaji, na wataalamu pia tunasaidiana na pamoja na halmashauri ili mradi kupeleka hii uelewa kwa wafugaji wetu ili wasiendelee kupata hasara kubwa kwa kipindi kama hiki. Lakini jingine tumepata taarifa kwamba kuna majani ya serikali, majani ya majani maalumu aina ya junko ambayo yanapatikana kwenye bwawa la Junka ya Juncao, yanapatikana kwenye bwawa la serikali kule Vikuge. Na tunajiandaa sasa, tumeshaanza kuhamasisha wafugaji kupitia kwenye warsha, lakini na kwenye vikao mbalimbali vya kimaendeleo ambavyo tunakaa. Na sasa hivi tunafanya jitihada za kwenda kuchukua hayo majani. Tutafanya ziara na wafugaji wetu hapa, twende tukachukue hayo majani na tuendelee kuhamasisha kuyapanda hapa. Na kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba yanastawi, kwa hiyo bila shaka na sisi inawezekana ikapunguza hii adha na wakati mwingine kuongeza faida yao wao wafugaji katika kufuga na kuhamasisha wengine pengine waweze kufuga tunapoelekea kwenye ufugaji wa kitaalamu, lakini na kuhakikisha kwamba malisho yapo ya kutosha, basi hiyo itakuwa inaleta tija zaidi kwa wanaofuga. Lakini jingine ni kuhamasisha wafugaji. Tunawahamasisha waelekeze mifugo yao kwenye ranchi za serikali. Tunayo ranchi yetu hapo ya Nalco. Kwa hiyo tunawahamasisha pamoja na mengine, lakini pia kuhamasisha wapunguze mifugo katika maeneo ya makazi, wapeleke kwenye maeneo maalum yaliyotengwa na serikali. Na hizi ni jitihada maalum za serikali za kuokoa hizi changamoto mbalimbali ambazo wanaendelea kukabiliana nazo huku, kwa sababu unajikuta huku kuna mabwawa sana na kuna majosho sana, japo tumeshaanza kuweka mipango ya mazungumzo ya pamoja na wafugaji ili mradi tuweze kupitia nguvu zetu, nguvu za jamii, lakini na kwa kupitia nguvu ya serikali pia kwa kushirikiana na mbunge, lakini na wadau wengine, ili tuweze kupata mabwawa katika maeneo ya malisho na vile vile na majosho pia, ili mradi kuweza kuongeza afya ya mifugo yetu na kupunguza magonjwa na hasara ambayo wanaweza kuzipata kutokana na upungufu wa huduma kama hizo. Asante.